Mhashamu Baba Askofu Gervas Nyaisonga, Askofu Jimbo Kuu la Mbeya, mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu, Waheshimiwa mapadre, watawa, walei, waumini wote na watu wenye mapenzi mema ambao tumekusanyika leo, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, simama hapa kwanza kueleza mshtuko na masikitiko tuliyoyapata kutokana na kifo cha Monsignori Deogratias Machumu Mbiku. Ni masikitiko makubwa kwa jumuiya yetu kwa sababu kadhaa. Kwanza, tumeishi naye kwa muda mrefu. Tumesikia historia yake. Alipadilishwa mwaka 72, manake mwaka ujao angetimiza miaka 50 ya upadre, na karibu nusu ya miaka hiyo ameitumikia chuo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, kama alikuwa ni zawadi, na alikuwa ni zawadi kwa binadamu tuliopo, basi ni zawadi kuu kwenda kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini hakuishi nasi tu miaka 25, kwa sababu mtu anaweza kaishi miaka 25, la muhimu ulifanya nini katika miaka 25? Mengi yameshaongelewa. Naweza nikayataja angalau matatu manne makuu ambayo sisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunamkumbuka. Kwanza ni katika ule wajibu wake mkuu wa kuilea jumuiya ya Wakristo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hususan Wakatoliki. Kama padre alitoa huduma za msingi ambazo ni kuhubiri, kutoa sakramenti na kufundisha. Lakini alikwenda zaidi ya hapo. Aliwasaidia wanajumuiya katika masuala mbalimbali, hususan katika suala ambalo Mheshimiwa Waziri Kabudi ameligusia la ndoa, hususan ndoa za mseto. Profesa Kabudi amejilipua akasema ni mmoja wao, hauko peke yako, lakini alifundisha ndoa ya mseto hapa hapa. Lakini sio hivyo tu, alifuatilia na kuzilea hizo familia. Msiba wake ulipotokea, mitandao mingi imeandika hata ya nje ya chuo. Katika mtandao mmoja wapo, comment ya kwanza nitamkumbuka kwa kufungisha ndoa nyingi za mseto katika kanisa la Kikristo. Comment ya pili ilikuwa inasema baba huyu alikuwa ni muujiza katika familia yangu. Aliandikisha ndoa yangu katika parokia ya Chuo Kikuu. Miezi mitatu baadaye tukawa tumeomba kufungia ndoa Santa Joseph, akaturuhusu, lakini hakutuambia lolote. Siku ya ndoa tukasikia yeye amekuja akawafungisha ndoa. Na walipopata mtoto, wakati wanaishi Manzese, walistukia anakuja kubatiza mtoto. Kwa sababu alikuwa anazifuatilia familia wakati hiyo familia sio nyingi, ili aweze kuzilea katika imani. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa kazi yake ya msingi hiyo ya kwanza ya imani. Lakini la pili tunalomkumbuka ni katika kushirikiana na chuo katika majukumu yetu makuu ambayo ni kufundisha na kuwalea wanafunzi wetu. Nilipoelekezwa kwamba wewe ndio utakwenda kuwakilisha chuo kikuu katika hafla hii, nimewasiliana na wakuu wa vyuo kama watatu ambao walihudumu kipindi kimoja sawa na mimi. Mmoja wao akaniambia, nikauliza ni changamoto zipi ambazo unafikiri Monsignor Mbiku alisaidia sana? Mmoja wao akaniambia, kipindi ambacho tumeanzisha hosteli za majivu ilipata sifa si nzuri sana, ikawa inatufadhaisha. Akamuita Father Mbiku, unaweza ukatusaidia kifanyeje? Father Mbiku akamwambia, kwanza nikaanzisha ibada ya misa pale, kwa hiyo kila Jumapili kutakuwa ibada ya misa, pamoja kwamba alikuwa parokia, na akasema ataanzisha na kwaya. Na kwa ushuhuda wa mtu huyu aliyoniambia hivyo, ilisaidia sana kubadilisha maisha ya pale na kuleta unyoofu katika jumuiya ile. Kwa hiyo alichangia sana katika malezi. Michango yake mingine imeishatajwa, ni pamoja na ujenzi wa hiki kituo. Ni muasisi, na yeye lengo lake ilikuwa ni kwamba vijana wapate malezi mazuri. Lakini mbali na hayo, tunamkumbuka kama an intellectual clergy. Pamoja na kwamba yeye alikuwa ni mhudumu wa kanisani, alikuwa ni mwanazuoni. Tumeelezwa kwamba kabla hajaja hapa alikuwa anafundisha falsafa katika seminari kuu ya Ntungamo iliyoko Jimbo Katoliki la Bukoba. Incidentally, alikwenda Januari 1982, Mimi nilikwenda Mei 82. Kwa hiyo namfahamu, ila usiniulize kilichofuata ni nini. Alipokuja hapa aliendeleza hiyo falsafa. Aliendeleza kwa njia zote za kitaaluma. Kwanza alikuwa ni mwalimu, na hili tumeshaelezwa, sitalirudia. Na nikiri kwamba mimi ni mmojawapo ambapo sikuwa nakuja na daftari, lakini nikitoka kanisani na kwenda kuandika haraka aliyoyasema nisije nikasahau. Maana yake ilikuwa ni zaidi ya mahubiri, ilikuwa ni kutufundisha. Pili, mwenyewe alikuwa mwandishi, na katika wasifu wake baadhi ya vitabu alivyoandika vimetajwa, lakini alishiriki hata zaidi ya hapo. Nakumbuka mwaka 1911 tulipoadhimisha miaka 50 ya chuo hiki, tuliandika historia mbalimbali ya masuala mbalimbali yaliyotokea katika chuo hiki. Yeye alijitolea kuandika historia ya hii chapel. Ndio tukaweza kujua ilivyoanza, nani alikuwa padre wa kwanza, ambaye tukagundua kwamba pamoja na kuwa padre wa hapa ni huyo huyo aliyekwenda kwenda SUA Morogoro Jumamosi kuweka ibada ya misa ili Jumapili ibada iwe hapa. Sio hivyo tu, kwa kuwa wakati huo walimu walikuwa wanalazimika kutoa written notes kwa wanafunzi wao, hata yeye homilia yake alikuwa analeta nakala za kutosha kwa wote waliohudhuria wanafunzi na kuwapatia hiyo andiko. Na washauri muitafute muisome. Kwa hiyo alikuwa ni mwanazuoni, kwa hiyo tulikuwa comfortable naye kama mwenzetu. Kwa sababu ya muda, yapo mengi tungeweza kuyasema, lakini ngoja tuishie nayo matatu tu, kutambua kwamba kwa sasa hivi mwenzetu amelala. Our friend is Yohana 11:1, amelala. Kwa hiyo kinachobaki ni sisi kumwombea ili aweze kupata pumziko la milele. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake